Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Lakini kwanza, hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Rais wa Marekani anasukuma mswada miwili mikubwa bungeni kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Ghana anakutana na viongozi wa kijeshi wa Guinea katika hali ya kuondoa mvutano baada ya mapinduzi na kushawishi kurejeshwa utawala wa katiba. Cuba yaanza kampeni ya chanjo ya COVID-19 kwa watoto wa miaka 2 hadi 10. Naam, tunaanza na taarifa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amewashawishi viongozi wa dunia leo katika mjadala kuhusu kuimarisha juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, akitaka kujenga nguvu kabla ya mkutano wa kimataifa kuhusu ongezeko la joto duniani baadaye mwaka huu. Biden atafanya mkutano kwa njia ya mtandao na jopo la mataifa makuu ya kiuchumi kutoka White House, ikiwa ni kuendeleza mazungumzo yaliyofanyika siku ya dunia mwezi Aprili ili kuelezea malengo mapya ya Marekani na kupambana na kupunguza gesi chafu na kushinikiza nchi nyingine kufanya zaidi ili kupunguza uchafuzi wanaofanya. Biden amekuwa akishinikiza kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mara kwa mara katika wiki za karibuni kutokana na uharibifu wa mafuriko na moto wa msituni kote Marekani. Kupambana na suala hilo ni moja ya kipaumbele cha ajenda zake za ndani na kimataifa. Wakati huo huo, Rais Joe Biden anasema hali mbaya sana ya hewa inasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na kuiweka Marekani katika hali ya code red. Anasukuma miswada miwili mikubwa bungeni ya jumla matrilioni ya dola ili kubadili uharibifu. Kutoka Washington, Anita Powell anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Mioto inawaka, vimbunga vinaleta athari zake, maji ya mafuriko yanazidi kuongezeka. Sio kwamba jambo hili unalifikiria tu, anasema Rais wa Marekani Joe Biden. Hali ya hewa inabadilika, inatisha na kwa njia ambazo hazitabiriki, huku kuna vimbunga, mafuriko na moto wa msituni inapamba moto katika eneo kubwa la Marekani. Wiki hii ametembelea maeneo yaliyoathiriwa na moto wa msituni na kutoa rai kwa watu wa Marekani.
Extreme weather cost America last year.
Hali mbaya sana ya hewa imeigharimu Marekani mwaka jana kiasi cha dola bilioni 99. Wacha niseme tena, hali mbaya sana ya hewa hapa Marekani iligharimu Marekani kiasi cha dola bilioni 99, na mwaka huu bahati mbaya tutavunja rekodi hiyo. Ni hasara kubwa sana kwa uchumi wetu na kwa jamii nyingi.
Suluhisho lake mpango wa matumizi ya takriban dola trilioni 3.5, miongoni mwa mambo mengine, kuwekeza katika nishati safi na magari yasiyochafua hewa na kupunguza utegemezi wa viwanda vinavyochangia katika uharibifu wa mazingira. Mswada huo umepitishwa na Baraza la Wawakilishi, lakini hivi sasa ni juu ya Wamarekani 100 katika Baraza la Senate. Watetezi wa mazingira wanaangalia kwa karibu na wanasema wasiwasi mmoja ni kwamba miswada hii ina vipengele vingi vyenye ushindani ambavyo inachukua muda kuupitisha.
The reconciliation package.
Mswada wa maridhiano sio tu mabadiliko ya hali ya hewa, pia ni mlolongo wa programu za kijamii. Hatujui utatufikisha wapi. Kwa hivyo huenda ikawa ni watetezi wa nishati ambao wamesikitishwa, huenda ikawa ni watetezi wa programu za kijamii ambao hawakufurahishwa, au baadhi ya mchanganyiko wa hayo mawili.
Lakini watetezi wanadai hili ni muhimu. Sehemu za nchi kwa kweli zinakabiliwa na moto.
As we've been seeing over the last summer.
Kama tulivyoona katika kipindi cha majira ya joto yaliyopita, na kwa kweli katika muda wa miaka michache iliyopita, majanga ya asili kote nchini yamekuwa mabaya zaidi. Mioto ya misituni huko magharibi, vimbunga katika ghuba, na habari ambazo zimekuwa zikijitokeza katika taasisi za juu ya sayansi kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yako hapa na yanaendelea kuwa mabaya. Tuna dirisha dogo sana kuchukua hatua na kubadili matokeo yake.
Wapinzani wa mswada wana hoja kadhaa ambazo wamezitoa kwamba kuna njia rahisi za kuchochea nishati safi, viwanda vya asili kama mkaa vitapoteza ajira na kwamba kiwango cha msaada ni kikubwa mno.
It's not hard to see that another
Si vigumu kuona kwamba dola trilioni 3 au 4 nyingine kwenye deni la serikali kwa kweli si vizuri kwa serikali kuu. Nadhani litatufikisha karibu na mzozo wa kifedha.
Ni vyema tukumbuke kwamba miaka 10 iliyopita nchi kadhaa kama Ugiriki na Italia zilikuwa na matatizo makubwa katika serikali zao, mizozo ya kifedha na kiuchumi, kwa sababu serikali zilikopa fedha nyingi, na hofia Marekani isiende katika mwelekeo huo.
Nini sasa? Biden anasema ana azma ya kupitisha sheria licha ya vikwazo katika bunge. Wa Republican wameungana katika upinzani na hata baadhi ya wabunge wa Democrat wana malalamiko yao. Katika wiki zijazo baraza la Senate litafanya maamuzi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland hapa Marekani kuchambua mambo kadhaa kuhusu masuala ya mazingira. Karibu sana Profesa Namwamba, na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, pengine ungeanza kwa kutufafanulia zaidi nini maana ya Code Red, Marekani kuwa katika kiwango cha juu cha Code Red katika mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Ikiwa katika code red ni kusema kuwa inavyosimama hivi matayarisho yake hayatoshelezi, inabidi ichukue hatua zaidi ndio isemekane kuwa iko tayari. Ni kusema iweke rasilimali za kutosha, maji ya kutosha, fedha ya kutosha, na pia iwe na vifaa na wanasayansi na miundombinu ya kutosha kukabiliana na mageuzi ya tabia nchi au hali ya hewa.
Tunashuhudia viongozi wa dunia wakiwa wamefanya mikutano kadhaa kwa ajili ya kujadiliana kupambana na hali ya hewa, lakini mingine inatarajiwa kufuata. Nini kikubwa hapa?
Kikubwa ni ushirikiano wa kimataifa. Kwa mfano, moto haujui kama uko Canada wala Marekani. Kimbunga hakijui kama kiko Cuba, Jamaica au Marekani. Kwa hivyo kama hakuna mashirikiano, wa upande mmoja wanaweza kuwa wawe na rasilimali na vifaa, na walio upande mwingine wa mpaka wasiwe na rasilimali wala vifaa. Cha mwenzako kikinyolewa, chako kitie maji. Basi kama viongozi wa dunia hawakubaliani, yatakayotukia upande mwingine wa mpaka wa nchi yako yatakufikia wewe. Kwa hivyo ni lazima kuwe na ushirikiano.
Kama mtaalamu wa majanga na vilevile masuala ya mazingira, ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuona katika mikutano hii ama kinafanywa na viongozi wa dunia katika kukabiliana na hali ya hewa?
La maana ni vile wasemavyo Waingereza, mkono wa kulia ujue vile mkono wa kushoto ufanyavyo. Kama hakuna ushirikiano, kusiwe na mawasiliano, jambo moja laweza kutukia upande mmoja na upande mwingine usijue, basi kila mtu anaathirika. Kwa hivyo wakishaweka wale wasomi na wahadhiri kuelewana vile watakavyofanya, wafanyikazi wa serikali wajue ni rasilimali zinahitajika, na wote wawe tayari. Ukipambana upande huu, janga likivuka mpaka, wale wa upande mwingine wako tayari, na upande mmoja wakiwa hawana vifaa vya kutosha, wale walio na vifaa vya kutosha watasaidia wengine. Wakati wa Hurricane Katrina, mimi nilikuwa Louisiana, niliona serikali nyingi zilikuja kusaidia Marekani. Hata Kenya ilipeana shilingi milioni 1 kwa Marekani, dola milioni 1 kusaidia na janga hili. Kwa hivyo wamsaidia mwingine kuwa wakati athari itakapokufikia, walio nchi nyingine nao watakusaidia.
Ni jambo ambalo linazungumziwa ama kwa hakika tumeshuhudia mioto katika nchi mbalimbali ikitokea mioto ya misituni. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Sababu walianza miaka 20 iliyopita kusema kuwa vipimo vya joto vinavyozidi kwenda juu, tutaona ziada ya athari, kile kinaitwa extreme condition, na sio tu ziada ya athari, pia kile tunaita frequency, manake hivi vimbunga vitakuwa mara nyingi zaidi, gharika za maji zitakuwa mara nyingi zaidi, mioto itakuwa zaidi pia. Kwa hivyo lazima ushirikiano uwepo, na kama vile wanasayansi walivyobashiri ndivyo imetukia.
Kitu kingine ambacho kinasemekana kinapelekea mabadiliko ya hali ya hewa ni harakati za mwanadamu mwenyewe. Ni kitu gani basi hapa kinachofanyika na mwanadamu na juhudi gani basi hata katika elimu waweze kupewa ili kuhakikisha kwamba uharibifu hautokei?
Shida ukiona sasa kama Marekani ni kuwa watu wameweka siasa mbele ya kuelewa. Wakiweka siasa pale haisaidii binadamu akiingiza siasa ambazo hazimsaidii. Na niongezee kwa wasikilizaji kuwa zaidi na athari hizi mnaona magonjwa yanayotoka kutoka kwa mnyama hadi kwa binadamu Yanazidi kuendeleza. Kwa hivyo mimi nikiona ugonjwa kama COVID-19 sijashtuka. Inakasirisha ndio, inaudhisha, lakini ndio ilivyotabiriwa kuwa haya magonjwa yanayoruka kutoka kwa wanyama yakija kwa binadamu yatakuja kuonekana mara zaidi ya hiyo. Kwa hivyo ni lazima kuwe na tahadhari na watu wajipange na wakubali kuwa haya yanatukia na wawe tayari kupambana nayo.
Shukran sana Profesa Fulbert Namwamba kutoka huko Salisbury, Maryland, na bila shaka wakati mwingine tutawasiliana na wewe kujadiliana mambo mengine. Asante kwa nasi leo.
Asante sana.
Naam, na sasa basi ni wakati wa kupata habari mbalimbali kutoka ulimwenguni na mpisha Abdu Shakur Abud apate kutueleza.
Marekani imetangaza hii leo kwamba itaweka vikwazo vipya kwa pande zote zinazohusika na vita kaskazini mwa Ethiopia ambako maelfu ya watu wanaripotiwa wameuawa na mamilioni kuhitaji msaada wa dharura. Kulingana na taarifa ya White House, amri mpya ya kiutendaji iliyotolewa na Rais Joe Biden inaruhusu Washington kuchukua hatua za kuadhibu wale wote katika serikali ya Ethiopia, kundi la wapiganaji wa Tigray TPLF na katika serikali ya jimbo Amhara wanaoendelea na vita badala ya kutafuta njia ya kupatikana amani ya kudumu. Hatua hii mpya inaongeza shinikizo kwa pande zote kuanza mazungumzo ili kumaliza vita na kuruhusu msaada wa dharura kupelekwa katika jimbo la kaskazini la Tigray. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi kutokana na mamia malori yanayosafirisha msaada wa dharura hadi jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray hayajarudi. Umoja huo unasema tangu Julai 12 ni malori 38 tu kati ya 466 yaliyopelekwa Tigray ambayo yamerudi. Kulingana na ujumbe wa Twitter wa serikali ya Addis Ababa, Ethiopia inasema inashuku kwamba wapiganaji wa Tigray wanashikilia malori hayo kwa ajili ya kazi zao wenyewe ya usafiri. Lakini Getachew Reda, msemaji wa kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF, amekanusha kuhusika kwa kundi lake kuhusiana na jambo hilo na kwamba ana wasiwasi sawa na Umoja wa Mataifa. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Kenya ililazimika kubadili baadhi ya safari za ndege zilizokuwa zitue Nairobi na kuzielekeza kutua mjini Mombasa kutokana na hali mbaya ya hewa. Vyombo vya habari nchini humo viliripoti kwamba kulikuwepo na ukungu mkubwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi leo asubuhi. Afisa mmoja wa uwanja wa ndege wa Mombasa ameliambia gazeti la Daily Nation kwamba safari za ndege zimekuwa zikitua Mombasa hadi pale hali ya hewa ilipoboreka huko Nairobi. Na mahakama ya juu nchini Afrika Kusini leo Ijumaa ilithibitisha tena amri yake ya kumfunga jela Jacob Zuma, ikimtuhumu rais huyo wa zamani kwa mashtaka ya ujanja katika uamuzi ambao unamshutumu kwa kuhujumu mahakama. Mwezi Julai, Zuma aliomba mahakama ya katiba kufutilia mbali hukumu yake akitoa hoja kwamba ni kali zaidi na kwamba kifungo cha jela kinahatarisha afya yake. Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa kukataa kutoa ushahidi kuhusiana na uchunguzi wa ulaji rushwa. Anakanusha kufanya makosa yote. Hivi sasa yuko hospitali akipatiwa matibabu kwa ugonjwa ambao haukutajwa na atatumikia miezi iliyobaki ya kifungo chake akiwa nyumbani.
Alikuwa ni Abdu Shakur Abud akitueleza habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi kama vile vipindi vingine, Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini Washington Bureau. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, basi hivi leo tutakuwa na taarifa za michezo. Idi Ligongo yuko tayari kabisa akijiandaandaa kupekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, na atakuwa hapa kukupasha zaidi. Lakini vile vile tunazo habari nyingine, tutaungana na waandishi wetu kutuarifu, ila tutakuwa na habari kuhusu rais wa Ghana akiambatana na viongozi wengine wa Afrika ameelekea Guinea kwa ajili ya kuwashawishi viongozi wa kijeshi waliochukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ili kuondoa mvutano uliopo, lakini vile vile kurejesha utawala wa kikatiba. Na katika nchi nyingine, Cuba imepiga hatua, imeanza kampeni kubwa kwa ajili ya kutoa chanjo ya COVID-19 kwa watoto wadogo walio na umri wa miaka 2 hadi miaka 10. Tutarejea na wala usiondoke.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokudokeza hapo awali, baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Na hivi sasa tuelekee katika habari nyingine ambapo Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo akifuatana na viongozi wengine wa Afrika Magharibi wako Guinea hii leo ili kukutana na viongozi wa kijeshi wapya siku moja baada ya Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuwawekea vikwazo viongozi hao wa kijeshi kwa kumtimua Rais Alpha Conde na kudai kurejesha utawala wa kikatiba. Jumuiya ya ECOWAS ilikubaliana katika mkutano huko Ghana Alhamisi kuzuia mali za kifedha na kuweka marufuku ya safari kwa wajumbe wote wa kijeshi na ndugu zao na kudai Conde kuachiliwa bila masharti. Ilikuwa uamuzi mgumu kufanywa na ECOWAS kufuatia baraza la kijeshi kuchukua udhibiti wa nchi hiyo, ambapo wanajeshi wa vikosi maalumu walichukua udhibiti wa makazi ya rais na kumshikilia Conde baada ya kutokea mashambulizi ya muda mrefu ya risasi na walinzi wa rais. Kufuatia tangazo, wawakilishi wa baraza tawala walisema katika televisheni ya taifa ya Guinea kwamba kundi la viongozi wa ECOWAS watatembelea Conakry ambao ni mji mkuu leo Ijumaa na kufanya mazungumzo na viongozi wa mapinduzi. Wawakilishi hawajajibu lolote kuhusiana na vikwazo vilivyotolewa. Na Cuba imeanza kampeni kubwa ya chanjo ya COVID-19 jana Alhamisi kwa watoto kuanzia umri wa kati ya miaka 2 hadi 10 kwa kutumia chanjo iliyotengenezwa na nchi hiyo. Hili linakuwa taifa la kwanza kutoa chanjo kwa watoto wadogo wa umri huo. Maafisa wa afya wameeleza kuwa maambukizo ya kirusi cha Delta yamesababisha kuongezeka ugonjwa wa COVID-19 katika kisiwa hicho, kikiathiri zaidi vijana. Baada ya kufanya jaribio la chanjo, wanasayansi wamepitisha kutumika kwa watoto wadogo. Utoaji chanjo wa vijana wadogo walio na umri wa kati ya miaka 11 na 18 ulianza katika wiki za nyuma. Mlipuko mkubwa wa COVID-19 umedhoofisha mfumo wa afya wa Cuba. Licha ya kuwepo vifo vingi, lakini mzozo wa kiuchumi nao umekumba taifa hilo, huku kukiwa na ukosefu wa madawa na kuporomoka kwa miundombinu. Na vituo vya kupigia kura vimefunguliwa Moscow mapema leo wakati Russia imeanza siku tatu za kupiga kura kuchagua bunge jipya ambalo huenda lisibadili hali ya kisiasa nchi hiyo. Hakuna matarajio kwamba United Russia kama chama kinachoungwa mkono na Rais Vladimir Putin kitapoteza mamlaka yake katika baraza la Duma. Swali kuu ni ikiwa itahifadhi theluthi mbili ambayo inaruhusu kurekebisha katiba. Swali lingine ni ikiwa mkakati wa upigaji kura uliobuniwa na kiongozi wa upinzani aliyefungwa gerezani Alexei Navalny ulithibitisha kuwa mzuri dhidi ya United Russia. Uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu baraza hilo la Duma litaendelea kuwepo hadi mwaka 2024. Wakati kipindi cha utawala cha Putin kitakapokuwa kimekwisha, lazima afanye maamuzi ya kutaka kuchaguliwa tena au kuchagua njia nyingine ya kuendelea kubaki madarakani. Na katika habari nyingine, huku kukiwa na ongezeko la vitendo vya utekaji nyara na mashambulizi yaliyokithiri kaskazini mwa Nigeria, baadhi ya raia wameonekana kukosa ustahimilivu kwa maafisa wa usalama na kuamua kuchukua silaha ili kulinda usalama wao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Haruna Shehu anaripoti kutoka jimbo la kaskazini magharibi la Kaduna na Patrick Nduwimana anasoma ripoti yake.
Awal anakagua bunduki zake akijiandaa kufanya doria kwa usiku mwingine, kitu ambacho yeye na vijana wengine wamekuwa wakifanya kwa miezi kadhaa. Wao ni sehemu ya kundi la vijana waliojitolea kufanya doria ili kujaribu kuilinda jamii yao Kutokana na mashambulizi ya magenge yenye silaha ambayo hufanya mashambulizi wakati watu wamelala na kuwateka nyara raia wakiwemo wanafunzi. Tumejizuia kutaja jina la mji au kusema majina ya kweli ya wapiga doria wa kujitolea kutokana na sababu za usalama.
Abin da ya sa na mallaki bindiga saboda
Nimeamua kujihami kwa silaha hizi kuilinda familia yangu kwa sababu serikali imeshindwa kulinda usalama wetu.
Aliyu ambaye anaongoza doria usiku anasema hakuna njia nyingine isipokuwa kuchukua silaha.
Hili limekuwa jambo muhimu kulinda familia zetu. Wezi wa ng'ombe na watekaji nyara wamekuwa wakitutisha, wanatuua pia. Hatuwezi kukunja mikono na kuruhusu hili liendelee.
Jimbo la Kaduna limekuwa kitovu cha vitendo vya utekaji nyara ambavyo vimeishtua nchi. Utekaji nyara kwa kuomba fidia umeongezeka tangu mwaka 2020 huku watu 2000 walitekwa nyara katika jimbo la Kaduna pekee kwa mujibu wa serikali ya jimbo. Watu wengine 937 waliuawa katika mashambulizi ya majambazi. Nasiru Sani amejitokeza kuunga mkono doria za jamii baada ya watekaji nyara kushambulia makazi ya familia yake mwezi Disemba.
Nilikuwa chumbani kwangu baada ya usiku wa manane wakati nilisikia kelele ndani ya nyumba. Kupitia dirishani niliwaona watu sita wakiwa na silaha. Walipiga kelele, sisi ni Boko Haram, tutawaua msipofungua mlango. Waliweka bunduki zao kupitia dirisha langu na kuanza kufyatua risasi ndani ya chumba. Nilishika bunduki moja, lakini walinishinda nguvu. Walipiga risasi mara kadhaa.
Sani alizungumza akiwa katika hospitali ya Kaduna ambako amekuwa akipatiwa matibabu tangu mwezi Januari kwa majeraha mengi ya risasi. Wakati akipata nafuu, alikuwa anajaribu pia kumwokoa mke wake ambaye ni mjamzito.
Walimteka nyara mke wangu na kuomba fidia ya naira 500,000. Tulikusanya pesa na kumtuma mtu azifikishe, lakini walimteka nyara pia mjumbe huyo na kuomba pesa zaidi.
Hatimaye mke wa Sani aliachiliwa huru mwishoni mwa mwezi Februari baada ya kulipa jumla ya naira milioni 1, zaidi ya dola 2400. Alijifungua mtoto wa kiume mwezi Machi. Jamii zinapoamua kutumia doria za raia wenye silaha, mambo yanaweza kuharibika. Kwa mfano, majambazi waliwaua watu wanne waliokuwa wakifanya doria katika eneo la Birnin Gwari huko Kaduna mwezi Mei. Katika jimbo jirani la Niger, majambazi waliwaua wapiga doria 30 katika tukio moja mwezi Juni. Mwezi Agosti, gavana wa jimbo la kaskazini la Katsina aliwataka raia wajihami kwa silaha dhidi ya wahalifu. Lakini Kabir Adamu, mtaalamu wa athari za usimamizi wa usalama, anasema raia wanapopewa silaha matatizo huongezeka.
Katika baadhi ya visa, viongozi wa kijamii au viongozi wa wanamgambo wanagawa silaha. Athari yake ni kwamba baadaye inasababisha mzozo zaidi.
Raia wenye silaha wapiga doria wameshutumiwa kwa kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kuua watu kiholela. Katika jimbo la Niger pekee, watu 86 wa kabila la Fulani waliuawa kiholela katika miezi minne ya kwanza ya mwaka, kimesema chama cha wafugaji Miyetti Allah, kundi la kitamaduni la Wafulani. Vifo vimeripotiwa pia katika maeneo mengine ya nchi. Marufuku ya serikali kuu juu ya raia kumiliki silaha imeimarishwa na sheria za jimbo la Kaduna, anasema kamishna wa jimbo wa usalama wa ndani Samuel Arwani.
It is illegal.
Ni kinyume cha sheria kumiliki silaha bila leseni. Hakuna uhalali wa watu binafsi au raia kuchukua silaha dhidi ya raia wenzao. Ikiwa unahisi mtu anakutishia, unapaswa kuripoti kwa vyombo vya usalama.
Lakini raia wengi ambao hawana uhakika kwamba maafisa wa usalama watajitokeza kwa wakati ili kuepusha hatari, wanapendelea kujilinda kuliko kutii sheria. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Barabara kabisa, ni Ijumaa na kama ujuavyo tunakuwa na dawati la michezo. Si mwingine studioni ni mwana spoti wako Idi Ligongo, yuko tayari kabisa. Tuarifu una nini leo?
Mambo mengi sana yanayoendelea, lakini kubwa zaidi ni kombe la dunia. Ngoja utasikia. Waandaaji wa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Beijing 2022 wamezindua kauli mbiu leo hii. Kauli mbiu hiyo inasema pamoja kwa wakati ujao unaoshirikisha, ambayo ilichaguliwa na jopo la wataalamu ambao walipitia mapendekezo 79 yaliyowasilishwa. Meya wa jiji la Beijing Cheng Jining, ambaye pia ni mkuu wa kamati ya maandalizi,
Amesema kauli mbiu hiyo inaangazia ujumbe wa Olimpiki ya kimataifa ya haraka, juu, madhubuti na pamoja. Chen amesema kuzinduliwa kwa ujumbe huo itavutia watu wengi zaidi kufuatilia Beijing 2022 na kujiunga na juhudi za kufanikisha michezo yenye mafanikio licha ya uwepo wa janga la COVID-19. Michezo ya Beijing 2022 ya majira ya baridi itafanyika kuanzia Februari 4 mpaka Februari 20 na itafuatiwa na michezo ya walemavu itakayofanyika Machi 4 mpaka Machi 13. Kusudio la FIFA kuandaa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili limeongezeka kwa kuchapisha utafiti wa maoni ya mashabiki katika mtandao ambao umeandaliwa na shirikisho. Utafiti huo ulishirikisha watu 23,000 katika mataifa 23. Umehitimisha kwamba wengi wa mashabiki wanaona ni vyema michuano ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili, mpango ambao umekumbwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wadau wa karibu wa soka. Shirikisho la soka Ulaya UEFA na Amerika Kusini CONMEBOL yametishia kugomea kombe la dunia kama mpango huo utapitishwa na FIFA. FIFA imetoa matokeo ya utafiti huo ikiwa ni hatua ya kuongeza kasi mpango wa kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili. Matumaini yapo juu kabisa kwamba ligi ya wanawake ya Afrika itaongeza kiwango cha Afrika katika ngazi za juu kwa bara lenyewe na dunia kiujumla. Timu zilizofuzu kuingia fainali zimejulikana baada ya timu ya Malabo King ya Equatorial Guinea kuingia fainali. Malabo King ilifunga Amani FCF goli 1-0 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwa na ushindi wa jumla wa goli 5-1 na kupata tiketi ya kufuzu kutoka kanda ya Afrika ya Kati. Katika kombe la dunia la wanawake la 2019 ambapo Ufaransa ilikuwa mwenyeji, timu mbili za Afrika, Cameroon na Nigeria, zilifika hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza. Michuano ijayo itafanyika mwaka 2023. Shirikisho la soka Afrika lilitangaza kuanzisha ligi ya wanawake Afrika mwaka jana, ikiwa ni mbinu ya kuongeza nguvu soka la wanawake kwa bara la Afrika. Na tunakamilisha na michezo kwa habari hii ambayo imeshtua watu wengi nchini Kenya, ni kwamba waziri wa zamani wa michezo wa Kenya Hassan Wario amekubali kulipa faini na kuepuka adhabu ya kwenda gerezani kwa miaka 6 baada ya kutiwa hatiani katika kashfa ya matumizi mabaya ya fedha za umma zilizokuwa zitumike kwa ajili ya michezo ya Olimpiki 2016 kwa taifa lake la Kenya. Mapema hapo jana, Wario alipewa nafasi ya kuchagua kwenda gerezani kwa miaka 6 ama kulipa faini ya shilingi za Kenya milioni 3.6. Alikutwa na hatia Jumatano wiki hii na mahakama ya kupambana na rushwa ya Kenya kwa kutumia vibaya fedha za kamati ya Olimpiki ya Kenya kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya Rio. Kenya ilitoa medali nyingi kuliko taifa lolote lile la Afrika katika michezo hiyo ya Brazil, lakini ndio hivyo ikakumbwa na kashfa kubwa ambayo ilishtusha watu wengi kwelikweli, lakini naamini hukumu hiyo itakuwa imeleta matumaini basi kwa wale wote ambao wamekuwa na ile sifa ya kutumia vibaya fedha za michezo, swala ambalo barani Afrika limekuwa likilalamikiwa sana, si kwenye kamati ya Olimpiki tu, lakini vile vile hata ukiingia kwenye soka. Ni hayo tu, Mary Mgawe, ndio mambo yanavyokwenda hivyo katika michezo.
Wewe ni mwanamichezo, swali la uchokozi, tunaangalia nini weekend hii?
Weekend hii naangalia EPL, of course naangalia ligi ya Ufaransa, La Liga, lakini vivyo nitakuwa najaribu kuangalia masumbwi.
Tuonane tena Jumatatu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote, shukran kwa nasi.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA